Anadharau. Nimemwambia amekataa. Twende ndani.
Yaani mtoto huyu leo ndo kiama chake. Mama zangu.
Fikiri kuingia ndani hapa tena. Eh?
Wakati unaelewa kabisa.
Mama
Innocent. Hivi fikiri kuingia hapa umeona ni sawa tu? Eh? Hata ushtuki? Eh? Unajua naanza kuingia na hofu.
Hapana mzee wangu.
Hapana nini? Eh?
Nimekukosea sana mzee wangu. Naomba unisamehe. Ameingia kwa mazingira ya kutatanisha. Wakati nilipokuwa nafanya usafi nje, ghafla tu nikamwona amesimama getini. Mzee wangu nisamehe.
Innocent, wewe ni mwanafamilia hapa. Haya mambo inabidi uwe macho uangalie. Eh?
Tusamehe sana baba. Tumekosea. Lakini anayeumia zaidi hapa ni Vumi babangu.
Sasa nasema kuanzia leo hii iwe mwanzo na mwisho tendo hili kurudia kujitokeza hapa nyumbani kwangu. Sitaki. Nimesema sitaki. Otherwise ovyo. Ovyo kabisa. Ah! Ovyo.
Yaani hichi kijiwe kimeboa. Si nikwambia bia za nyumbani hazina hata mvuto.
Tulia, Badesh anakuja sasa hivi, tuna kijiwe.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Mama, ndio kama nilivyokuambia basi.
Ah? Woyo, tunasubiri. Zoo kama zoo.
Walete. Woyo, Badesh.
Woyo.
Mbona nukia hivi?
Watu na mabibi zao.
Tazama leo.
Vipi?
Kunywa. Ya nani kwako?
Yangu kunywa.
Vipi? Eh? Utosheki? Hizi ni dharau. Unaletea dharau mbele ya marafiki zangu. Eh?
Vipi?
Oa, hizo pigo gani sasa nyinyi mnaleta?
Ah, kwani vipi?
Badesh!
Vipi?
Jamani. Nyie? Eh? Nyie vipi? Eh? Mnafanya fujo, mnavunja vunja chupa, kitu gani sasa?
Hata mimi sielewi mama.
Mama, wamekuja hapa kina Badesh. Nashangaa Semeni kampiga kibao.
Afu huyu Badesh na huyo Semeni huyu, hao watakuwa wana jambo. Sio bure. Wana jambo lao.
Amekuja Badesh na Semeni. Mimi nashangaa kampiga kibao. Yaani kama hujui kinachoendelea. Hivi mtaacha lini mapenzi?
Acha ujinga.
Mkatafuta maisha. Subiri, nimetoka nyumbani nimevurugwa.
Sikilizeni.
Nimefika hapa wewe tulia, wewe funga mdomo wewe.
Kwani Kwani vipi?
Tulia wewe. Tulia hivyo hivyo. Nimekuja kujipa burudani. Sasa naona tunavurugiana starehe.
Kama huwezi kukaa naomba uondoke.
Mimi naona bora niwaache.
Naomba tulie
Hichi kilichotokea tu ni zaidi ya yani siwezi.
Kila siku nakwambia acheni mapenzi.
Mama Sifa. Mshauri mzee Ponga mchukue maamuzi magumu. Vinginevyo Vumilia atawasumbua sana.
Niache, nimekwambia niache. Malaya mkubwa.
Shetani, wewe ni mtu wa aina gani? Unataka
Badesh. Wewe mwanamke unapiga rafiki yangu. Tena mbaya zaidi unampiga ngumi ya chembe. Vitu vingine ni vya kukaa na kuelewana ndugu yangu.
Mambo gani Badesh rafiki yangu hayo?
Eh bwana. Wewe unamjua huyu? Wewe hebu ongea naye mwanao bwana.
Huyu bila kumfanyia hivi hawezi kutulia huyu.
Yeye mdosho anafanya mtu vibe tu maasira.
Pigo gani kicha wangu hizo?
Ongea naye mwanao bwana.
Isimeusha mwanangu hii hapa hiyo.
Oya, vitu vingine wewe unaongea na mwanao sasa. Mimi sio unampiga ngumi ya chembe rafiki yangu.
Ah, wewe ndo unataka mwanangu, namlea mwanao huyo hapo.